Ulega, dakika 5 utafuatwa na Mheshimiwa Ndugulile na Mheshimiwa Aweso ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwanza kwa kukushukuru wewe kwa fursa hii, lakini mbili, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mtoa hoja na timu nzima ya wizara yake, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama na Mheshimiwa Waziri Angeline Kairuki na manaibu waziri wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo wengi katika waliotoa hoja wamejielekeza katika kuona namna ambavyo sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi ziweze kuwa na mchango chanya katika pato la taifa, lakini vile vile katika kuinua maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi imejipanga vyema sana katika kuhakikisha kuwa jambo hili la kuinua kipato cha Mtanzania mmoja mmoja linafanikiwa kupitia mifugo na uvuvi, lakini vile vile kuwa na mchango chanya katika pato kuu la taifa na lenyewe vile vile linafanikiwa. Mathalan, hivi sasa pato la taifa katika upande wa mifugo ni 7% na upande wa uvuvi ni 3%, na lengo letu ni kuinua na kuhakikisha kwamba asilimia hizi zinaongezeka. Namna gani tutafanya? Ni mikakati mizuri tuliyojiwekea. Moja ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti vyema mnyororo wa thamani kuanzia katika ng'ombe kumwandaa mpaka kwenda kumchakata, ambapo hivi sasa tumehakikisha kuwa kuna viwanda vipya vinavyokwenda kujengwa vya kuchakata nyama ya ng'ombe. Pale Pwani tuna kiwanda kikubwa cha Tan Choice, lakini hapa Morogoro tunacho kiwanda kikubwa cha Nguru Hills, lakini vile vile tupo katika maridhiano na serikali ya Misri ambapo tutatengeneza kiwanda kikubwa sana pale Ruvu ambacho kitakuwa na uwezo wa kuhakikisha kuwa nyama nyingi inakuwa processed pale, lakini vile vile ngozi na mazao mengine ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia dawati la sekta binafsi ambalo tumelianzisha sisi wizarani kwetu, tumehakikisha vile viwanda ambavyo vilikuwa vinasuasua tumeviwezesha. Mathalan katika upande wa nyama, kiwanda cha Chobo pale Mwanza, tumesaidiana na wenzetu wa Benki ya Kilimo, wameweza kuwasaidia katika kuhakikisha kuwa wanaochukua mkopo wao na kuwasaidia zaidi ili kuwajengea uwezo, kiwanda ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa kinasuasua. Lakini vile vile upande wa maziwa tumefanya kazi kubwa, ambapo hivi sasa kupitia agizo la Mheshimiwa Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli limewezesha kiwanda cha Tanga Fresh kuwa na uwezo wa kutengeneza maziwa ya muda mrefu tunaita UHT au long life milk, ambapo hawa mabwana ndio kiwanda pekee katika taifa hivi sasa kinachotengeneza maziwa lita zisizopungua 40,000 baada ya kuwezeshwa kupata mkopo wa bilioni 12 kutoka katika mabenki ya kibiashara. Lakini kama haitoshi, tumewasaidia pia vile vile kupitia wizara yetu Tanga Fresh, ambapo sasa wameweza kuchukuliwa mkopo wao huu na benki yetu ya kilimo ya TADB, ambapo sasa watakuwa na uwezo zaidi hata wa kufikia lita 100,000 kuziprocess kwa siku moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni kwa ufupi katika upande wa mifugo. Upande wa uvuvi pia vile vile katika jambo kubwa tulilolifanya ni kuhakikisha kuwa tunafufua shirika letu la Tafico. Hadi hivi sasa Tafico inafanya vizuri, imeanza Tafico na tumeshapata pesa takriban bilioni 4.2 kutoka serikali ya Japan ambazo zinaenda kuwasaidia katika kununua meli itakayoanza kufanya kazi ya kuvua samaki wetu, lakini vile vile inaenda kufanya mashirikiano ya kuweza kupata meli zitakazokwenda kufanya uvuvi katika eneo la Bahari Kuu, na mchakato wa kupata eneo la bandari unaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo tukishapata eneo la bandari tukajenga bandari, kazi ya uvuvi wa Bahari Kuu itakwenda kufanikiwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi pia wamezungumzia juu ya sheria na kanuni zetu.
Asante sana Mheshimiwa Ulega.
Hoja. Asante sana.
Asante.